Ndio Paulo akasema hapa katika Wakorintho, munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
That's why Paul said here in Corinthians, follow me as I follow Christ.
Wakorintho
Corinthians, okay, 1 Corinthians
wa kwanza 11 mstari wa kwanza. Tusomee hapo kwanza.
11:1.
Fuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Endelea.
Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea.
Be ye followers of me, even as I also am of Christ. Now I praise you, brethren, that ye remember me in all things and keep the ordinances as I delivered them to you.
Ndio yatakikana muangalie.
That's why you ought to look around.
Siku za kwanza ulikuja ukaokoka,
During the first days you are saved,
ulifundishwa njia ya kupata baraka ni njia ya Mungu ili ufanikiwe kwa njia zako ni gani?
you are taught the way to get blessings. The way of God for you to prosper in your ways.
Kuna siku uliambiwa sadaka ya kuteketeza ni apewe mhubiri au ya kuvunja laana.
There's a day you are told, burnt offerings to be given to the preacher, or maybe to break a curse.
Missionary hamkumuona.
You never saw missionary.
Pengine uliokoka wakati wa mjumbe.
Maybe you are saved during the messenger of the Lord.
Mlimsikia akihubiri haya?
Did you hear him preaching this?
Sadaka za kuteketeza zipewe mhubiri
Burnt offerings to be given to the preacher,
na sadaka za kuvunja laana zipewe mhubiri.
and the sacrifices to break the curses to be given to the preacher.
Ni mapokeo yatoka wapi haya?
Where did you receive this from?
Ni yangu mimi. Amen?
Amen.
Si ya Yesu Kristo.
They don't come from Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ni shida, ni heri useme nisaidieni na shida hii, kuliko kuzua injili hizi ambazo si za Kristo Yesu.
If it's a problem, it's better you say, I have a problem, help me. Instead of composing your own gospel that doesn't come from Jesus Christ.
Basi utakula kweli, hata ujenge kweli, hata uwe na gorofa, lakini kesho hakutakuwa na usingizi kwa nyumba hii.
Now you'll eat truly and construct very well and have a story building, but tomorrow, no sleep will come to this house.
Utaona watu kule wanakuja kutuka kila usiku, wewe, wewe.
You'll see your grandchildren crying and screaming at night because you constructed
Maana uliijenga kwa hela ambayo si haki.
with the money that's not legal.
Mpaka uone wanaiuza kwa bei rahisi kabisa.
Till you see them selling very cheap.
Mwaenda wapi? Tunaenda Bamba hapa hapa Kaliki hapa.
We are going to Bamba. We can't stay in this place.
Hamjaona watu wanahama nyumba zao?
Haven't you seen people vacating their house?
Kuna mzee mmoja huku Bamba alikutana na Mungu huyu wa mama mwanzilishi.
There's one old man this side. He met this God of the founder mother.
Ana nyumba yake nzuri
He had his nice house
na ni tajiri, lakini akilala anasikia kokoto zinaanguka kwa nyumba, kwa mabati.
and he's a rich person. But when he sleeps, he's feeling the ballast falling down, falling on the iron sheets.
Usingizi ni wasiwasi tu.
Now he's worried inside.
Anakesha kuketi.
He stays overnight seated.
Na akiamka ameketi kokoto hakuna.
And when he wakes up, no ballast.
Lakini akifunga macho tu hivi,
But when he closes the eyes, okay, the ballast is falling on the iron sheets.
zinaangusha kokoto kwa mabati. Kelele nyingi.
A lot of noise.
Karibu ahame hiyo nyumba.
He almost vacated from that house.
Lakini akakutana na wahubiri wa Miracle.
But he met miracle preachers.
Akafundishwa dhambi.
He was taught about sin.
Alipotengeneza maneno yake, akaambiwa kokoto haziko huku, ziko hapa ndani.
When he amended his affairs, he was taught the ballast is not there, they are in your heart.
Alipoombewa
When he was prayed for,
pepo kokoto akapona hapa ndani.
the demon of ballast was healing him.
Akatoka.
He got out.
Leo ni mzima,
Today is okay.
analala usingizi wa amani kwa nyumba yake hiyo hiyo.
He is sleeping peacefully in the same house.
Juzi hapa Mombasa hapa ni dada kwa upande wa pesa, si kwamba ni wadogo,
The other day in Mombasa, this is a sister. Know that they don't have money. They have money.
na ni mwongofu wetu.
And this is our saved person.
Shetani akaja
The devil came.
ananipigia simu mwezi uliopita huu waje, anasema basa, kumezuka kitu hapa silali.
She's calling me last month. She said, Pastor, something has risen here. I cannot sleep.
Yaani nikifunga macho tu nasikia misindo gudi, makelele kwa nyumba gudi, gudi.
So when I close my eyes, I feel some sound and the noise in the house.
Na nikiamuka hakuna kitu.
And when I wake up, there's nothing happening.
Ni wasiwasi, wasiwasi.
It's worries and worries.
Sasa watakaje?
Now then, what do you want?
Niombee.
Just pray for me.
Fedha yao haiwezi kuwaokoa.
Their silver can't save them.
Dhahabu yao haiwezi kuwaokoa.
Neither can their gold save them.
Amen.
Amen.
Nikamwambia si hiyo nyumba inatingisika na makelele.
I told her, the house is not bad.
Ni hapo moyoni mwako hapo.
It is in your heart.
Haya, kwa imani funga macho.
Now, by faith, close your eyes.
Haya, mimi nikaomba niko huku Mariakani.
I prayed while in Mariakani, God forgive this sister
Mungu, samehe huyo dada na umuokoe moyoni mwake.
and save her in her heart.
Umpe amani, maana hakuna amani hapo moyoni.
Give her peace, because no peace in her heart.
Umpe usingizi wa amani.
Give her peaceful sound sleep.
Baada ya siku mbili tatu akasema hata nimechelewa kukupigia.
After 2-3 days, she said, in fact, I'm late to call you.
Tangu niombee makelele hakuna, napata usingizi wa amani.
From the time you prayed for me, there's no any more noise.
Hata nafikiri yuko hapa
I think she's here.
amelala usingizi wa amani.
She's sleeping soundly.
Haleluya!
Hallelujah.